Inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza,
Na Biblia inasema naye Yesu alituokoa katika nguvu za giza. Kwa neema yake alituokoa katika nguvu za giza. Kwa hiyo hapo ulipo umeondolewa kwenye nguvu za giza, umeondolewa kwenye uchawi, umeondolewa kwenye mapepo, umeondolewa kwenye majini. Ni kazi ya Yesu msalabani aliyeleta neema. Huyo ndiye aliyetuondoa katika nguvu za giza.
akatuhamisha na kutuingiza
Biblia inasema akatuhamisha na kutuingiza
katika ufalme wa mwana wa pendo.
katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Alitutoa kule kwenye giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake ambaye ni Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo hapo ulipo kwa neema umetolewa kwenye giza, kwa neema umetolewa kwenye dhambi. Amen. Amen. Kwa neema umetolewa kwenye mateso, kwa neema umetolewa kwenye uharibifu. Sema amina tena. Biblia inasema alitukomboa, alitutoa kutoka kwenye ufalme wa giza na kutuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Kilichofanyika hapo ni neema ya Mungu. Wewe umeteuliwa na Bwana, wala wewe hukumuonga Bwana mpaka mtume Yesu Kristo. Hapana, hatukutumia fedha, hatukutumia dhahabu, lakini Mungu kwa pendo lake aliyotupenda mwenyewe kabla ya misingi ya ulimwengu kuwapo, Biblia inasema ametuhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza na kutuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo sisi tumepata neema ambayo hatukustahili. Amen. Ukisoma kitabu cha Waibrania, Biblia inasema mwanadamu ni nini mpaka ukamtoa mwana wa pekee ukamfanya punde mdogo kuliko malaika wote? Mwanadamu ni nini mpaka malaika unao wakashangaa wakasema huyu mwanadamu ni nani mpaka ukamfanya mwana wa pendo lako kuwa mdogo kuliko malaika, akamfia mwanadamu? Ni neema. Biblia katika Tito 2:11 anasema neema imefunuliwa, na hiyo neema inatufundisha kutenda mema, kukataa ubaya na tamaa zote za dunia.